Asemaje Ibn Kathir?
Ibn Kathir.
Ibn Kathir kwenye kitabu chake Tafsir Al-Quran Al-Azim mujalladi wa 3 ukurasa 685 anasemaje Ibn Kathir?
Ehe. Naam.
Qala al-ulama, Ibn Kathir asema maulama wanasema fi hadhihi sura khasaisun adhima, hii sura kuna khasais, ina faida kubwa sana. Yasini ina faida kubwa sana.
Kubwa sana.
Faida yake nini? La tuqra'u inda amrin asirin illa yassarahu Allah. Yasini haisomwi kwenye jambo zito, jambo ile Mwenyezi Mungu anakufanyaje? Anakufanyia wepesi. Ndio faida ya Yasini. Ndio pale unasikia wazee wetu bismillah, Al-Fatiha wa ya Al-Fatiha wa hatukutoa mahali, tumefuata kwa Mtume jamaa.
Wa Yasin. Wa Yasin.
Ibn Kathir mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah asema Yasini faida yake ni hiyo, jambo lolote ukisoma ikiona jambo zito la kusumbua, piga Yasini wewe.
Mashaallah, mashaallah.
Maona maisha yako hayendi. Ndio pale tukawekewa Yasini na wazee wetu kila baada alfajiri.
Naam.
Baada alfajiri kuna uraji tunasoma Uridul Latif, kuna sura tu Yasini mle ndani. Hikma yake nini? Maisha yako yawe,
Siku utakayeamka mambo yaende mazuri.
maisha yaende vizuri,
Mipango iwe mizuri.
mipango yaende vizuri. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asemaje? Asema kwenye kitabu chake Kitabu Ruh, ukurasa wa 17, wa 17, anasema wa Yasin qalbul Quran, Yasini ndio moyo wa Qurani, na akisomewa maiti kwenye ihtidhari, kwenye sakaratul maut, anapata wepesi.
Ukurasa wa Qur'an.
Wa hadha amalu nnasi qadiman wa haditha, na matendo haya ni watu waliyafanya kutoka zamani, hatujaanza leo. Leo tu ambao ukifanya potea wewe, una dini wewe. Lakini Ibn al-Qayyim anakuambia haya ni matendo ya zamani kutoka watu wema waliotangulia wanao. Kwa hiyo ndugu Muislamu, kheri kama hii maiti bado yuwahitaji kwako, anapokufa umpigie la ilaha illa Allah, na la pili umsomee nini? Msomee suratu Yasin. Hii ni kheri ya kwanza. Kheri ya pili, maiti akiwa kwenye kaburi. Sasa maiti na katakata kwa sababu ya wakati, maiti yupo kwenye kaburi sasa, Sheikh Abbas, tushamzika yule maiti, yuwatarajia nini kutoka kwetu? Maiti tushamzika, ashakufa, tushamuosha, tushamsalia, tushamzika,
Tushamwacha.
Je, anatarajia nini? Tuende kwenye kitabu kinaitwa Riyadhus Salihina, ukurasa 320, babu du'a lilmayiti ba'da dafnihi walqu'udu inda kabrihi saa والدعاء والاستغفار والقراءة. Mlango unasema hivyo, Riyadhu Salihin.
Salihin.
Na ikiwa huna Riyadhu Salihin, fungua kitabu kinaitwa Al-Adhkar ya Imamu Nawawi. Vitabu viwili, Riyadhu Salihin ni al-Imamu Nawawi na Al-Adhkar pia ni al-Imamu An-Nawawi, kwenye mlango babu ma yaquluhu ba'da dafni, ukurasa 278.
Ehe.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kitu kimoja, na maswahaba anatuambia baada maiti ya kumzika tusiondoke, tumuombeeni dua ule maiti, wahitaji pale dua,
Allahu akbar.
anahitaji dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza sana, baada ya kumzika msiondoke tena. Sheikh Abbas, fungua Sahihi Muslim hadithi nambari 121.
Hadithi nambari
121, hadithi ya Amr ibn al-As. Amr ibn al-As anatoa wasia kwa watoto wake, awaambia idha dafantumuni aqimu haula kabri qadra ma tunharu jazurun wa yuksamu lahmuha hatta astanisa bikum wa anzura madha uraji'u bihi rusula rabbi. Hadithi sahihi katika Sahihi Muslim. Sahaba iwatoa wasia, Asema wanangu, nikifa msiondoke kwenye kaburi yangu, bakieni kiasi ya kuchinjwa ngamia na kuchunwa na kugawanya nyama. Masaa mangapi Sheikh Abbas yani?
Karibuni lisali moja.
Leo mnazika wazee dakika 5 kwisha.
Ina maana kwamba wajulishe jamii wanapozika wazee wao au ndugu zao wakae kwanza, wasifanye haraka.
Wakae kadri, wasifanye haraka.
Maiti anawahitajia dua zao pale.
Basi sikiza habibi, asema hata astaanisa, mpaka nijiliwaze na nyinyi kaburini.
Nipe vitu kaburini. Ala rasuli Muhammad.
Kumbe yule maiti yuajiliwaza na walio hai, wasikia raha. Hadithun sahihi. Haya, ndio pale nikasema dini yetu imevamiwa jamaa. Tusomeni vijana, ndugu zangu. Leo ni fitna ngapi ndugu zangu zimetujia katika majumba yetu, kwenye mujtamai wetu, kwa mambo kama haya. Kumbe mambo yapo kwenye vitabu Sheikh, tena sahihi kabisa. Ndio pale wazee wetu wakaishi na raha, kwa sababu walielewa haya Sheikh Abbas.
Yana dalili.
Yana dalili, anatoa ushahidi, asema wacheni ili nifanyeje, nipate raha na mimi na nyinyi, kisha nijue namna gani nitawajibu wale malaika wangapi? Wawili, Munkar na
Subhan.
talqini ya maiti hiyo baada ya kuzikwa. Sheikh Abbas, leo tunapozika maiti, tunapowasomea talqini, tuambiwa halifai hili jambo Sheikh. Hebu naomba Sheikh Abbas unihesabie maulama 20 ili tumalize. Maulama 20 tu
Ambao
ambao wamekubali maiti baada ya kufa asomewe talqini.
maulama wangapi?
Maulama 20 aimma.
Aima. Haya, twende kwa haraka haraka.
Ulama wa kwanza kutilia nguvu hili jambo kwamba maiti akifa ni al-Imamu Ibn Taymiyyah,
Walau saba tu. Naam.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kwenye kitabu chake Majmuu al-Fatawa mujalladi wa 24 297 kurasa.
Taymiyyah.
Anauliza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ma hukmu talqin al-mayyit ba'da ad-dafni? Asema talqin al-mayyit ba'da dafni kad nuqila an ta'ifatin min as-sahaba. Maswahaba ndio walikuwa wakifanya talqini baada ya kumzika maiti. Maswahaba ndugu zangu, maswahaba watafanya bid'a, maswahaba watafanya upotevu Sheikh Abbas, maswahaba watafanya shirki jamaa. Inna lillahi.
La ilaha.
Tusomeni ndugu zangu. Imamu wa pili ni al-Imam An-Nawawi. Ametaja al-Imam An-Nawawi kwenye kitabu chake Al-Adhkar ukurasa 278. Wa amma talqinu al-mayyit ba'da dafni faqad qala jama'atun kathiruna min ashabina bistihbabihi. Wa kwanza ni Al-Qadhi Iyadh, Al-Qadhi Hussein, wa pili al-Imam Abu Sa'd, wa tatu ni al-Imam Ibrahim ibn Nasri, wa nne ni al-Imam Abul Qasim Ar-Rafi'i. Ni wangapi hao?
Nne.
Wa nne, na Imam Nawawi wa tano, na Ibn Taymiyyah ni wangapi? Wa sita. Shika hesabu yangu
Nakwenda
Wa saba na nane ni al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya na Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ibn al-Qayyim na Imam Ahmad wanasemaje? Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya fi kitabihi Ar-Ruh, ukurasa wa 19.
kitabu kinaitwa
Ar-Ruh ukurasa wa ngapi? Wa 19. Asema wasuila al-Imam Ahmad an talqin al-mayyit ba'da ad-dafni fastahsanahu wahtaja alayhi bil-amal. Ibn Taymiyyah al-Qayyim asema Imam Ahmad ibn Hanbal aliulizwa talqini ya maiti baada ya kuzikwa, asema ni jambo zuri sana. Tena akatoa na amri watu walifanye jambo kama lile baada ya kuzikwa maiti, moja katika khairi. Mwingine wangapi? Wa tisa ni al-Imamu Al-Ghazali.
9. Naam.
Al-Imamu Al-Ghazali kwenye kitabu chake Ihya Ulumuddin mujallad wa 5 163 kurasa, asema wa yusannu talqini al-mayyit ba'da dafni. Wa kumi al-Imam Al-Qurtubi kwenye kitabu chake At-Tadhkira ni ukurasa 65. Wa 11 Ni al-Imam Shaukani. Sitasoma tena kwa sababu ya wakati, nitakutajia tu. Al-Imam Shaukani mujalladi kwenye kitabu chake Nailul Awtar mujalladi wa 4 ukurasa 101. Sawa? Wangapi?
11, 12 tunaye.
Wa 12 ni al-Imam Ash-Sharbini, Al-Khatib Ash-Sharbini kwenye kitabu chake Mughni al-Muhtaj.
Mughni al-Muhtaj.
Mughni al-Muhtaj mujalladi wa pili ukurasa 221.
Maarufu. Wa 13.
Wa 13 ni al-Imam Suyuti kwenye kitabu chake Sharh as-Suduri ukurasa wa 140.
Wa 14.
Wa 14 ni al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye kitabu chake Talkhisul Habir mujalladi wa pili 270. Mwingine
Wa 15.
wa 15 ni al-Imam Mulla Ali Qari. Al-Imam Mulla Ali Qari kwenye kitabu chake kinaitwa Mirqatul Mafatih mujalladi wa pili ni ukurasa 117.
Hatari.
Tusalie Mtume Muhammad.
Wa 16.
Wa 16 ni al-Imam anaitwa Az-Zabidi kwenye kitabu chake Ittihafu Sadati al-Muttaqina Sharh Ihya Ulumuddin mujalladi wa 10 607.
Wa 17.
Wa 17 ni al-Imam Ibn Jarir Tabari ameitaja. Wa 19 Wa 18 ni al-Imam Ibn Allan kwenye kitabu chake Dalilul Falihina, Dalilul Falihina Sharh Riyadhus Salihina mujalladi wa 4 218.
Wa 18. Dalilu Falihin. Da, mimi nasimama hapo.
Wa 19 namaliza. Wa 19 ni Imam Said Sabiq kwenye Fiqh Sunna.
Fiqh sunna.
Fiqh Sunna.
Hii fiqh sunna.
Fiqh Sunna Sheikh Abbas Ramadhan mujalladi wa kwanza 380.
Haya.
Wa 20 nakamilisha na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab mwenyewe.
Da, bas hapo simama mpaka hapo. Meza mate kidogo. Naona wakati wa maswali tayari, na niruhusu. Maana ile mada yenyewe umetutoka mpaka umeshaingia kwenye sasa hivi unaelea kwenye mada.
Wallahi lao ingekuwa masuala, maana ilikuwa masuala ya mizo na vitabu leo.
Lakini si ajamaliza twende. Kitabu gani?
Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kitabu chake kinaitwa Ahkamu Tamannil Maut.
Ahkam.
Ahkamu Tamannil Maut. Ukurasa sunaulize basi.
Ukurasa wangapi?
Ukurasa wa 19.
Mjallad.
Jali mmoja wa kwanza.
Mjallad mmoja tu. Sada.
Maulama 20 Sheikh Abbas, ndugu zangu, hivi kweli maulama 20 jamani hawaifahamu dini hawa? Hawana dini hawa?
Wenye kutegemewa.
Hawana sunna hawa? Kina Ibn Taymiyyah ni wapotevu. Ibn Taymiyyah Sheikh mashallah akisema wewe bwana kuna neno Sheikh.
Wanachuoni.
Kina Ibn al-Qayyim al-Jawziyya tena asema ni sunna hii maswahaba walikuwa wakifanya jambo wanafanya maswahaba. Una nini tena Sheikh Abbas wewe?
Hakuna jambo.
Naomba jambo moja Abbas, Sheikh Abbas, alafu tuje kwenye maswala. Naomba jambo moja.
Bismillah, wewe ni muhadhiri bwana. Una uwanja wako.
Ndugu zangu, baada ya kumzika maiti na kumsomea talqini, kuna kitu kinaitwa khitma, ama sio? Kidogo muhimu Sheikh yangu hapa.
Sawa imam, sawa. Nakuona una
Manake leo jambo kama hili ni jambo ambalo kwamba alhamdulillah tumelirithi kwa wazee wetu.
Naam.
Kabir an kabir tumelirithi, lakini likaja likatiwa fitna kwamba hakuna, alifai. Ni muhimu wasikilizaji kama hao wapendwa walijue, kwa sababu wanafanya lakini hawana mashiko. Na ulimwengu wa leo kila kitu hakifai, ndugu yangu Sheikh Abbas.
Twataka dalili.
Kwa hivyo tunataka dalili. Mumetoa wapi? Mumetoa wapi khitma? Twende kwenye kitabu kinaitwa Al-Bidaya wa Nihaya, Al-Bidaya cha al-Imam Ibn Kathir, mujalladi wa 13 wa 14 Juzu ya 14 ukurasa 115 mlango.
Ukurasa Mlango ngapi?
Msalie Mtume Muhammad basi kwanza.
Huyu analeta raha huyu.
Babu dhikri wafati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Fungua mlango huo. Anasema lamma mata Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah khutimat lahu khatamatin kathira. Alipokufa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alisomewa khitma nyingi 100,000 na zaidi. Khitma kweli nyingi kweli kweli. Wataraddada an-nasu ila qabrihi laylan wa nahara, watu wakawa wanarudi kaburini kwa Ibn Taymiyyah usiku na piga khitma kweli kweli. Khitma zilisoma laki na wewe babako umemsomea ngapi?
Sallu ala nabi.
Umemsomea ngapi Sheikh Ramadhani wewe?
Allahu akbar, nyingi.
Ibn Taymiyyah kabla ya kuzikwa alisomewa khitma 80. Khitma ngapi? Hajazikwa Sheikh Abbas.
Kabla ya kuzikwa.
Sisi kula Allah tatu pressure baba.
Kula Allah ngapi?
Tatu tu.
Allahu akbar.
Tatu kula Allah jamaa pressure.
Sheikh Muhammad kusoma.
Ibn Taymiyyah alisomewa khitma 80 kabla ya kuzikwa. Yako wapi hayo? Al-Bidaya wa Nihaya juzuu ya 14 ukurasa 115, babu wafati Taqiyuddin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah.
Ndio unapata maneno haya.
Unapata maneno kama haya. Mwingine ni al-Imam an-Nawawi. Mwingine ni al-Imam an-Nawawi. Fungua kitabu cha al-Imam an-Nawawi ukurasa 278, asema qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah. Al-Imam Shafi'i anasema baada ya kuwazika maiti yustahabu, inapendekezwa an yaqra'u, wasomewe ma tayassara min al-Quran, wasomewe nini? Quran. Wa in khatamu al-Qur'ana kullahu kana hasana. Khitma hiyo. Wa in khatamu al-Qur'ana kullahu, na lao watu watafanya khitma yote wamsome maiti yao, kana Kana ama kana bid'a,
Hasana. Hasana. Hasana.
Kana hasana, ni jambo zuri zuri sana. Sheikh al-Imam an-Nawawi anakwambia Imam Shafi, bas ananukuu al-Imam Zabidi, kisa kizuri sana. Al-Imam Zabidi kwenye kitabu chake Sharh Ihya Ulumuddin, Ukurasa ni ukurasa wa 358, ni mujalladi wa 10, kinaitwa kitabu Ittihafu As-Sadati Al-Muttaqin Sharh Ulumuddin.
ukurasa ngapi?
Asema tawatara, imekuja kwa tawatur, yani ni kisa kina shaka. Tawatara anna al-Imam Ash-Shafi'i zara al-Layth bin Sa'd wa qara indahu